Siku ya leo yapambwa vizuri na maneno mazuri ya Mtakatifu Stanislaus Kostka yasemayo, sikuzaliwa kwa ajili ya maisha ya hapa duniani, bali kwa ajili ya maisha ya umilele. Tarehe 13 Novemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Stanislaus Kostka Mnovisi. Stanislaus Kostka alizaliwa Poland mwaka 1550 na wazazi wa jamaa bora. Alikuwa mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya watoto 7. Stanislaus alikuwa na tabia tofauti na kaka yake Paulo. Stanislaus alikuwa mzito katika kujifunza. Alitumia muda mrefu kusoma na kusali. Paulo alikuwa mchangamfu na aliyependa michezo na maongezi, lakini hakusali sana na alimchukulia mdogo wake kuwa mwema. Stanislaus akiwa na umri wa miaka 14, yeye na kaka yake walienda Vienna, Austria, wapate kusoma katika shule ya Majezuiti. Walipanga katika nyumba ya mtu mmoja Mprotestanti. Stanislaus alisumbuliwa sana na kaka yake Paulo kwa maisha yake ya kutafuta anasa za dunia. Kwa tabia yake njema, Stanislaus alimpendeza kila mmoja isipokuwa kaka yake Paulo, ambaye alianza kumkejeli na kumdhihaki na kudhihaki sala na moyo wake wa ibada. Mbaya zaidi, yule Mprotestanti alimkataza asipokee sakramenti. Hata hivyo, Stanislaus aliendelea kuzishikilia zaidi kanuni zake, akibaki mwaminifu kwa sala zake binafsi. Masumbuko haya yalimpelekea hata akaugua. Ili kupata nguvu, Stanislaus alisali sana kila siku, na kimuujiza akiwa katika sala aliona malaika wakisindikizwa na Mtakatifu Barbara wakimletea komunyo takatifu. Bikira Maria pia alimtokea wakati akisali rozari na kumshauri ajiunge na shirika la Majezuiti na kumponya ugonjwa wake. Stanislaus alipojaribu kujiunga na Majezuiti, mkuu wa shirika la Majezuiti huko Vienna aliogopa kumpokea kwa sababu baba yake Stanislaus alimkataza kujiunga nao. Basi Stanislaus alitoroka nyumbani akasafiri maili 450 kwa mguu hadi Ujerumani, akamuona Mtakatifu Petro Canisius ambaye alikuwa mkuu wa shirika kanda ya Ujerumani na kumweleza nia yake. Mkuu huyo wa Majezuiti wa Ujerumani naye alivutiwa na kijana huyo kwa ajili ya mwenendo wake na namna zake zilizoonesha unyenyekevu na heshima. Basi akamruhusu kwenda Roma, ambapo mwaka 1567 mkuu wa shirika ambaye siku zile alikuwa ni Mtakatifu Francisco Borgia naye akampokea shirikani kama mtakaji. Baba yake alipopata habari alighadhibika sana na kuona kijana amepotea. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, Stanislaus alimwandikia barua baba yake kwamba ameamua kuingia utawani na hawezi kubadili nia yake. Stanislaus baada ya muda mfupi aliweza kumpendeza kila mmoja kwa tabia yake ya wema, uchangamfu na unyofu. Alifunga na kufanya toba mara kwa mara, na Mungu akamjalia vipawa vingi vya kiroho, akiwapita wanafunzi wenzake kwa utii na moyo wa ibada. Aliwaka mapendo ya Mungu moyoni mwake. Aliendelea kuwa na ibada ya pekee kwa Bikira Maria, akimchukulia kuwa mama yake wa kiroho. Alipoanza tu malezi ya novisiati, aliugua sana, akafa tarehe 10 mwezi Agosti mwaka 1568. Wakati anakufa alisema, namuona Mama Bikira Maria na kundi la malaika wakija kuipokea roho yangu. Mwezi mmoja baada ya kifo chake, kaka yake Paulo alifika katika nyumba ya novisiati kumwamuru Stanislaus arudi nyumbani.
Alipoambiwa kwamba ndugu yake alikuwa amefariki dunia, akahuzunika sana, hasa alipokumbuka jinsi alivyomtendea kwa ukatili. Paulo akamwongokea Mungu. Naye Stanislaus alitangazwa kuwa mtakatifu tarehe 31 mwezi Desemba mwaka 1726. Stanislaus Kostka ni mfano mzuri sana wa vijana wa Kristo. Mtakatifu Stanislaus Kostka Mnovisi, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.